Taarifa ambayo ni ya kushtukiza ambapo wanafunzi sita ambao waliaga dunia katika ajali ya barabarani iliyotokea Kyoani katika kaunti ya Kitui wiki iliyopita wameandaliwa ibada ya mazishi leo. Mazishi hayo ya pamoja ya sita hao yalifanyika katika uwanja wa michezo wa Kyoani ambapo viongozi wengi walihudhuria na kuzifariji familia hizo. Viongozi wametaka mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya kuimarisha hatua za usalama barabarani ili kuzuia visa kama hivyo siku za usoni, wakiwataka madereva kuchukua tahadhari zaidi barabarani. Watoto hao sita ni wa shule ya msingi na sekondari ya Kyoani. Watatu walikuwa familia moja, wengine watatu kutoka familia jirani.
Hawa NGO ambao tumetembea nao waliweza kutembelea hizo boma na tukawaambia waangalie vile zilivyo na watajengea wazazi wa hawa watoto mahali mbili. They did an assessment yesterday na watawajengea nyumba za 2 rooms and water tanks, and I want to thank them in your presence kwa sababu walifanya jambo nzuri. Sisi kama watu hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya.
Ni kuhimiza tu, and because the county commissioner is here, and I'll be taking up the matter with the Director General of KeNHA, who are the owners of the road. At the very least, let us mark those black spots as a caution to especially new drivers and motorists using this stretch of the road.
In Kenya, hii barabara ni nzuri kuliko barabara zingine katika taifa letu. But the same road is becoming a killer road. Imechukua maisha ya watu wengi sana within Kitui. And we agreed yesterday tulikuja hapa. And before that we are going to put it in a security committee that the road is endangering people's life and something must be done.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba